Yanga kuna level wanajiona tayari wamefika. Hapo mwanzo kabisa msemaji wa Yanga Ally Kamwe alikuwa yuko mbioni kuweza kufungiwa baada ya kuropoka kuhusiana na TFF. Sakata hili likawa la moto zaidi. Kabla ya hilo kuisha, Yanga wakawatuma mabaunsa wao kuwazuia Simba wasiingie uwanjani. Simba wakachukua hatua. Baada ya hapo, Yanga wakagoma kabisa kucheza mechi na wakiamini kuwa mchezo huo tayari kwao umeshaisha na wanahitaji pointi 3. Licha ya hivyo, baadhi ya wanachama na viongozi wa Yanga wamekuwa wakijibizana vikali na viongozi wa TFF pamoja na bodi ya ligi. Mfano mzuri ni Manara juu ya Karia. Kuna wengine wakiwasema vibaya sana wakina Steven Mguto, Karia, Try Again na wengineo wengi sana. Sasa hili la kujibizana na mkuu wa mkoa wa Tabora inaonekana kama Yanga tayari ni wakubwa kuliko mtu yeyote nchini. Sawa, mkuu wa mkoa kaanzisha, lakini ujue kuna mipaka. Ingekuwa ni msemaji wa timu ndogo asingethubutu kumkejeli kiongozi tena kwa staili kama ile. Ila kwa Yanga imekuwa ni rahisi sana, kwani anaamini kuwa yeye ni msemaji wa timu kubwa na amezungukwa na fans base, yani watu wengi sana wapo nyuma yake. Hivyo anajiamini na anahisi anaweza akafanya lolote. Kwa maana ya kwamba fans base kote nchini ndicho kitu ambacho kinaweza kikawapa Yanga jeuri, hata wakifanya baya kiasi gani kuna wananchi nyuma yake. Yanga ni kubwa, ila haina ukubwa wa kufanya kile ambacho wanakitaka wao. Ukubwa huu walionao wangeutumia kucheza klabu bingwa, ingekuwa tuna makombe mengi sana, tumeweza kujaza makombe nchini. Lakini Yanga muda mwingi sana utakuta wanatumia katika kubishana na viongozi, kubishana na baadhi ya timu zingine, lakini ukubwa wao hatukuweza kuona hata katika mashindano ya klabu bingwa. Sasa hivi tunaona mvutano kati ya TFF na Yanga, na kuna mvutano mwingine ambao unaendelea kati ya Yanga pamoja na viongozi wa siasa. Tayari ishakuwa ni pana hii, Yanga na viongozi wa siasa, Yanga pamoja na TFF nayo imekaa vibaya. Wanaamini kwamba viongozi wa siasa wanaingilia mpira, wanaamini kwamba TFF wanatuvurugia mpira. Sasa Yanga sasa hivi ni kama ni wakubwa tuseme, lakini wanachokifanya akimaanishi ukubwa wao. Ukubwa wao unatakiwa uonekane uwanjani wakicheza na timu kubwa kama vile Ahly, Mamelodi, Al Merrikh na timu zingine ambazo zinafanya vizuri ukanda wa magharibi huko. Lakini kwa sasa hivi hapa si wakati sahihi sana kwa Yanga kubishana, na nafikiri ingekuwa rahisi sana wangeinvest sana katika kufanya juhudi zaidi klabu bingwa. Nini maoni yako? Haya yalikuwa ni maoni ya mdau wa soka, na wewe maoni yako ni vipi kuhusiana na klabu ya Yanga ambayo kwa sasa hivi imekuwa ikiwa na mvutano sana na baadhi ya watu ikiwa viongozi pamoja na wanasiasa? Unasema nini hili? Huu ndio ukubwa ambao tunatamani Yanga wauoneshe, au ni ukubwa gani ambao wangetamani Yanga kwa ukubwa wao waweze kuonesha? Tuandikie kwenye comment hapo. Mimi ni Steven Kamil na hii ni Spruce Online TV. Usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare.